Hawa ni kuroila wetu kama ambavyo wanaonekana. Hawa ni kuroila wetu kama ambavyo wanaonekana. Unaweza kuona wanapungua, wananunulika vibaya mno. Kwa hiyo tunawauza, tunawauza. Kwa hiyo unaweza kuona wamepungua. Tunawauza sasa, tarehe 18 wanafunga miezi mitatu, tunawauza 15,000 kila kuku. Kwa hiyo wanapungua, na sisi tunataka wapungue ili kwamba tuweze kuingiza bachi nyingine. Wanapungua, wanakuwa, wanapungua. Wanapungua, wanakuwa. Wameshiba, wengine wapo kwenye hekaheka za kula, wengine wameshiba wanazunguka zunguka tu kama unavyowaona. Welcome back to my channel, viewers. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. As you can see, this is kuroiler. Wana miezi mitatu kasoro. Leo sijui tarehe ngapi leo? Tarehe 18 ikifika watakuwa wanafunga miezi mitatu kamili. Ikishafika tarehe 15, 18 watakuwa wanafunga miezi mitatu kamili. Lakini ndio hivyo kama unavyoona mitemba uhakika, mijogoo ya uhakika. Majogoo mengine yanakuwa na tabia ya kwanza kupanda majike, yanaanza anza kurukiana rukiana. Hiyo ni tabia tu ya kuku. Wakishafika miezi mitatu wanaanza kumachua, wanaanza kuonyesha ule umachua wao. Kwa hiyo kama unavyoona hawa ni kuroiler. I'm sorry sijakuwepo kwa muda mrefu kidogo, baada ya kutoka Dar es Salaam nilikuwa nimepata homa kidogo, kifua kilikuwa kinanisumbua sana. Sasa hivi at least nasikia nafuu, naona ngoja niwasabahi wapendwa, niwasalimie, niwatake hali kama ambavyo mnaona kuku hawani wengi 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 wengi, wengine wameuzwa. Naona magepu haya, magepu ni mengi, hata hapa niliposimama pote hapa hamna kuku, tumeuza wengi yeah, tumewauza wengi, tumewauza wengi. Hawa ni kuroiler, unaweza ukaona yalivyokuwa marefu na makubwa, marefu na makubwa, marefu na makubwa. Ya. Baba amependezwa sana na biashara ya broiler na hivi amenishauri kama ni kufuga kuku hao wengine wa muda mrefu tufuge wachache sana kwa ajili ya kula, labda na wateja wale ambao wanapenda kula nyama ya hivi, lakini tusifuge kuku wengi kiasi hiki, kwa sababu sasa hivi tuna kuku kama 400 hivi, tuna kuku kama 400 hivi, tuna kuku kama 400 hivi kwa sasa. Wale kule mwishoni sasa umewekea chakula, wawekee kwanza. Tuna kuku kama 400 hivi mabandani. Kwa hiyo anashauri kwamba mister, tuuze hawa, tukishauza tuache tu wachache wa kutaga mayai ya kula na tuache wachache wa kula, lakini tuingize batch za broiler kwa awamu, tuingize batch za broiler kwa awamu, kwa sababu hawa broiler wanakaa muda mfupi na wanauzika na tunapata hela ya kutosha. Sasa yeye ni baba, najua tena mimi siwezi kumpinga, ila tu nikamwambia kwa kweli hawa kuku wengine kuacha kufuga sitaweza, kwa sababu ndio chakula yangu. Mimi nakula kuku wakati wote, yaani muda wote mimi nakula kuku. Kwa hiyo kuto kufuga hawa kuku ni kujitesa. Mimi nimesahau habari za bucha yani.
Habari za bucha la ng'ombe mimi nimesahau kwa kweli, ni habari ya zamani. Sasa kuacha kufuga hawa ni ngumu sana, labda sasa nitafuga sana Sasso kwa sababu wao ni wa muda mfupi, miezi 3 4 mnakula. Basi kuroila pengine nitaachana nao kwa sababu Mister anasema wanakaa muda mrefu na tunatumia pesa nyingi. Anaona mzunguko wake ni uko wa low speed. Mzunguko wa fedha kwenye kuroila ni wa low speed kwa sababu wanafugwa muda mrefu, na hivi anashauri tufuge tu broiler kwa ajili ya biashara, na hawa sasa tufuge kwa ajili ya chakula. Nawapenda sana jamani, nitajaribu kufanya hivyo alafu nitawaambia vipi tufanye. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. I love you my people.